Hii ni simulizi ya kweli kabisa inayomhusu binti mmoja aliyeitwa Neema. Binti aliyepitia mikasa mingi ya kusikitisha na kuumiza kwenye ndoa yake, na nyuma ya mateso hayo alikuwa ni mama mkwe wake. Tafadhali kaa hapa, usiende sehemu yoyote ile, kwani simulizi hii itakupa burudani na mafunzo mengi sana kuhusu ulimwengu huu tunaoishi sasa. Nilimfahamu Neema tangu tukiwa watoto wadogo, kwani ukiachilia mbali ujirani tuliokuwa nao, Neema alikuwa rafiki yangu mkubwa sana tangu utotoni. Hata shule tulisoma moja, japo nilikuwa nimempita madarasa mawili, lakini bado haikutuzuia kuwa marafiki. Tulitengana na Neema nilipomaliza elimu ya shule ya msingi, kwani baada ya kumaliza elimu ya shule ya msingi nilienda kuendelea na elimu ya sekondari mbali na mkoa niliokulia, na niliporudi sikumkuta tena Neema. Nilipewa tu taarifa kuwa walihamia mkoa mwingine baada ya baba yake kuhamishwa mkoa ule kikazi. Baada ya miaka mingi kupita, nilimaliza masomo yangu na kubahatika kuajiriwa mkoa wa mbali kidogo na nyumbani. Na siku moja nikiwa katikati ya majukumu yangu ya kikazi, nilikutana tena na Neema. Mwanzoni sikumtambua kabisa, lakini yeye alinitambua na kuniita kwa jina langu la utotoni. Kwa sababu ya majukumu ya kazi, hatukuweza kuongea mengi siku hiyo zaidi ya kusalimiana na kubadilishana mawasiliano. Tuliendelea kuwasiliana na Neema kupitia simu na kujuliana hali, kisha tukapanga kuonana. Tulionana tena na Neema kama ambavyo tulipanga kukutana kwenye mawasiliano yetu. Alikuwa akapendeza sana na mwenye furaha usoni. Nilianza kwa kumtania. Unaonekana maisha yanakunyokea sana siku hizi kwa jinsi unavyopendeza na furaha muda wote. Neema alitabasamu kidogo kisha akasema, kwa kweli hadi kufikia hii leo nina kila sababu ya kufurahi, maana niliyopitia kwangu yamekuwa zaidi ya ushuhuda kuwa Mungu anatenda. Nilitamani sana kuyajua hayo aliyoyaita mengi na kuyapitia. Awali hakutaka kabisa kuyazungumzia na kusema yamepita, hivyo tuachane nayo. Lakini kwa kiu yangu na udadisi niliendelea kumbembeleza hadi akakubali kunisimulia. Neema alisema kuwa aliolewa akiwa bado na tumaini safi. Hakutarajia chochote zaidi ya ndoa ya kawaida yenye furaha, kupendwa, kuheshimiwa na siku moja kupata mtoto. Aliolewa na mwanaume aliyempenda Daniel, na harusi yao ilifanyika siku ya Jumamosi yenye jua kali na nyuso za tabasamu. Lakini kabla hajaendelea, Neema alisisitiza jambo moja. Kila kitu kilianza siku ya harusi yangu, siku ile ile niliyovaa shira langu jeupe, yaani siku ya ndoa yangu. Siku hiyo ya harusi, baada ya sherehe kanisani na kabla ya mapokezi, Neema alipewa zawadi nyingi sana. Zililetwa chumbani kwake na wasichana wa harusi. Kulikuwa na maboksi, bahasha, vikapu, kila kitu kilionekana cha kawaida. Lakini kulikuwa na mfuko mmoja mdogo wa karatasi ya kahawia. Haukuwa na jina la mtumaji, hakukuwa na kadi wala hakukuwa na maandishi. Neema alidhani ni zawadi ya kawaida tu na huenda mtu aliyeituma zawadi hiyo alisahau kuandika jina. Alipoufungua mfuko ule alikuta pedi za kike za hedhi zilizotumika tayari, chupi za kike zilizoonekana wazi kuwa zilivaliwa zikiwa na madoa ya damu ya zamani sana. Neema alisema kuwa alipigwa na butwaa, alizani ni mzaha tu au labda makosa amefanyika. Alitaka kuwauliza wasichana wa harusi, lakini muda ulikuwa mchache. Harusi ilikuwa tayari inaendelea. Alizifunga haraka sana zawadi hizo kisha akazirudisha ndani ya mfuko na akauweka pembeni. Nilihisi kinyaa sana, alinambia Neema, lakini sikujua kuwa nilishika kifo cha uzazi wangu kwa mikono yangu mwenyewe. Neema hakujua kuwa wakati anaweka mfuko ule pembeni, mtu mwingine alikuwa anajua kila kitu kuhusu zawadi ile. Zawadi ile haikutumwa kimakosa, haikutumwa kimzaha na wala haikutumwa na mtu asiyejulikana. Miaka kadhaa baadaye Neema alikuja kugundua ukweli, lakini kabla ya hapo mambo yalianza taratibu, kama sumu inayoyeyuka taratibu kwenye chai. Miezi ya mwanzo ya ndoa ilikuwa ya furaha. Hakukuwa na ugomvi wala tatizo lolote lile kwenye ndoa yao, lakini kulikuwa na mabadiliko madogo yasiyoelezeka.
Neema alianza kupata ndoto za ajabu zinazohusisha damu, maumivu ya tumbo yasiyo na chanzo na kichefuchefu kisichoelezeka. Alifikiri ni stresi za ndoa ya kawaida tu, lakini jambo moja lilianza kumtisha zaidi. Siku zake za hedhi zilianza kubadilika vibaya sana. Zilikuwa zinakuja kwa maumivu makali kupita kiasi na damu yake ilikuwa nzito isiyo ya kawaida, na mara nyingine alikosa kabisa siku za hedhi. Hospitali zilimpa majibu yale yale kuwa hauna tatizo lolote lile. Neema anasema kuwa mama mkwe wake Bi Margaret alikuwa mwanamke mwenye maneno laini sana, lakini macho yake yalikuwa makali mno. Alikuwa anamuuliza maswali yale yale kila siku. Lini tutapata mtoto? Hamna dalili ya mtoto bado? Wewe uko sawa kweli? Mwanzoni ilionekana ni wasiwasi wa kawaida, lakini maswali yalipoongezeka, sauti ilibadilika. Siku moja mama mkwe alimwambia, usiponizalia mjukuu nitakuona kama mpita njia tu. Neema alicheka kwa aibu, lakini hakujua kuwa tayari alishapita kwenye njia ya hatari. Kauli zile zilikuwa zikimchoma sana Neema moyoni. Alikuwa akilia kila siku usiku na mchana, kwani hata Daniel ambaye hapo awali alikuwa mfariji wake akaanza kubadilika. Kiu ya kupata mtoto ilianza kumtesa pia Daniel, hata amani ndani ya nyumba ikakosekana. Maneno ya mama yake yalikuwa kichocheo kikubwa pia kwa Daniel. Mara zote mama yake Daniel alimwambia, nahitaji mjukuu na mimi nataka kubeba mtoto wa mwanangu. Kama huyo mwanamke akashindwa kukuzalia, basi achana naye, tafuta mwingine. Hatuwezi kuishi na mtu ambaye kazi yake kula na kunenepa tu humu ndani na kuzaa hawezi. Mwanzoni Daniel alikuwa upande wa mke wake, lakini matumaini yake yalizidi kupotea siku baada ya siku, na hali ile ikazidi kuutesa moyo wake na kuanza kubadilika. Akaanza kuwa mkali kwa mke wake kila siku, vipigo vikazidi ndani ya nyumba, ikafika hadi hatua ya kuanza kumnyima chakula mke wake pale ndani. Neema alishindwa kuendelea tena kusimulia na kuanza kulia. Alilia kwa muda, nami nikawa na kazi ya kumtuliza aache kulia. Baada ya muda alinyamaza na kuendelea kusimulia tena. Neema anasema kuwa aliamua kwenda kutafuta suluhu ya tatizo lake sehemu mbalimbali, kuanzia kwenye maombi kanisani, kwa mashehe kusomewa dua, hospitali mbalimbali kwa ajili ya matibabu, hadi kwa waganga wa kienyeji ambao walisikia habari zao kuwa ni kiboko. Lakini jitihada zake zilionyesha kugonga mwamba, na Neema anasema kuwa alihisi kukata tamaa na kukubali matokeo na kuamua kuishi na tatizo lake. Neema aliendelea kusimulia vitu alivyokutana navyo baada ya harusi yao na mume wake. Neema anasema kuwa alianza kuchukia watoto bila sababu, alianza kuhisi baridi kali tumboni kila siku, hasa nyakati za usiku, na pia alianza kuota mwanamke mzee anamfunga kamba kiunoni, na kila alipojaribu kupata mimba ilipotea kabla hata haijathibitika. Daniel alianza kubadilika, alianza kusikiliza sauti za nje, alianza kuamini kuwa mwanamke wake ana tatizo. Mama mkwe pia alianza kusema waziwazi, nilikwambia huyu si mwanamke aliyechaguliwa na ukoo wetu. Neema aliponiambia haya alinyamaza kwa muda mrefu, kisha akasema, nilipigana vita nikiwa peke yangu bila hata kujua kumbe aliyenifunga anatoka ndani ya nyumba yangu. Baada ya mwaka wa pili wa ndoa kupita bila mimba, presha ilianza kubadilika sura. Haikuwa tena maswali ya upole, ilikuwa ni lawama. Mama mkwe alianza kusema hadharani mbele ya ndugu, kuna wanawake hawajazaliwa kuwa wake. Kila neno lilikuwa kama jiwe. Daniel alianza kurudi nyumbani akiwa mkimya, alikaa na simu muda mrefu na hakuniambia kitu, lakini Neema anasema kuwa alihisi upendo ukipungua bila sababu inayoonekana. Ama kweli mzigo niliokuwa nimebeba ulikuwa mzito na nilikubali kuwa ulikuwa unanishinda nguvu. Neema alikaa kimya kwa muda kidogo, kama vile mtu aliyejaribu kumeza kitu lakini kitu kile kisipite kwa urahisi. Baada ya muda akaendelea tena. Mambo ya mwili yalizidi kuwa ya ajabu. Alianza kutokwa damu bila mpangilio, maumivu ya kiuno yaliyokuwa yanakuja ghafla usiku, harufu ya damu hata siku zisizo za hedhi, na usiku alikuwa akiota ndoto za mtoto anayezama kwenye maji meusi. Neema anasema kuwa kuna siku alikuwa amelala na ghafla akaanza kuhisi kitu kama kuna mtu anavuta kitu kutoka ndani ya tumbo lake. Sio maumivu ya kawaida, Ni kama mtu anakwangua na kitu ndani yako, alisema Neema kwa huzuni. Hospitali zilikuwa hazina majibu, vipimo vilikuwa vinaonyesha niko sawa kabisa. Siku moja mama mkwe alimwambia waziwazi Daniel, huyu mwanamke hawezi kutupatia mtoto, tunapoteza tu muda. Ndipo wazo la kuoa mke wa pili lilipotajwa kwa mara ya kwanza. Neema aliposikia hilo, alihisi dunia ikimwangukia. Alimuuliza Daniel usiku, unataka kuoa mke mwingine? Daniel alikaa kimya kwa muda mrefu kisha akasema, nataka mtoto Neema. Sentensi ile ilimvunja moyo sana Neema. Neema alisema kuwa kulikuwa na usiku mmoja ambao hawezi kabisa kuusahau. Alilala lakini akaota ndoto kali sana na iliyomtisha. Alijiona amelala kitandani, miguu imefungwa. Mama mkwe alisimama mlangoni, akamrushia kamba nyeusi tumboni, kisha akasema, hapa ndipo nilipokufunga. Neema alishtuka usingizini, kitanda kilikuwa kimejaa damu sana. Alikimbizwa hospitali usiku huo na daktari alimwambia inaonekana kama mimba ilianza halafu ikatoka mapema sana. Hapo Neema alilia kwa mara ya kwanza mbele ya watu. Nilijua sasa kuna mtu ananiua taratibu, alisema Neema. Baada ya tukio lile, mama mkwe alichukua nafasi yake sasa. Alikuja nyumbani kwa Daniel bila kumwambia Neema. Walikaa sebuleni kwa saa nyingi. Jioni Daniel alimuita Neema na kusema, mama anasema nenda ukapumzike nyumbani kwenu kwa muda. Na sasa Neema kuna ujumbe ukamjia kichwani. Hakuwa tena mke, bali alikuwa ni tatizo. Ndipo Neema akaamua kukubali na kurudi nyumbani kwao. Akiwa nyumbani kwao, dada mmoja wa kanisa alimwambia, haya si mambo ya kawaida. Ndipo akapelekwa kwa mwanamke mmoja wa kiroho, yani spiritual woman, mwanamke ambaye hakujitangaza kama mganga, bali mwenye kuona yaliyojificha. Neema anasema mwanzoni hakuamini na hakuwa na mpango wa kwenda sehemu yoyote ile kwa ajili ya tatizo lake tena, kwani alikuwa amekata tamaa na kuamua kukubaliana na hali. Lakini kutokana na kusisitiza sana kwa rafiki yake yule, aliamua kukubaliana naye na kumridhisha tu, kwani alijua huko pia asingepata suluhu pia. Waliondoka mapema sana alfajiri ya siku iliyofuata hadi kwa mwanamke huyo ambaye Neema alitambulishwa na rafiki yake huyo. Walifika wakamkuta mwanamke huyo akiwa na shughuli kidogo. Aliwakaribisha na kuwapa maji na kuwaambia, endeleeni kupumzika, tutaanza mazungumzo muda si mrefu nikikamilisha kazi kidogo. Neema anasema kuwa kila alipokuwa na kunywa maji yale, tumbo lilianza kumuuma sana. Alihisi maumivu makali sana, hasa eneo lake la chini ya kitovu. Maumivu makali sana kupita hata ambayo huwa anakutana naye wakati wa hedhi. Neema anasema kuwa alitamani sana kulia lakini alijikaza. Rafiki yake alimwangalia Neema na kumuona kwamba hakuwa sawa kabisa, hivyo akamuuliza kama kuna shida, lakini Neema hakukubali, kwani alihisi hali ile huenda ikawa ni hali ya kawaida tu, maana maumivu ya tumbo amekuwa akikutana nayo mara kwa mara na kuhisi kuanza kuzoea hali hiyo, japo maumivu ya siku ile yalikuwa makali kupita siku zote mpaka kumtisha yeye mwenyewe, lakini alijipa moyo kuwa litakaa sawa kama ambavyo hutulia siku zote. Mwanamke yule alirudi baada ya masaa 2. Hakusema neno lolote. Akachukua udi 5 na kuziwasha moto pamoja na mishumaa 7. Alikaa mbele yao na kufumba macho na kuanza kunong'ona maneno ambayo wote hawakuyaelewa. Aliendelea na maneno yale kwa muda kidogo, na ghafla Neema alihisi maumivu yale yakiongezeka mara 7 zaidi, na wakati huu akashindwa kabisa kujizuia. Nililia kwa sauti kubwa sana kisha nikadondoka chini. Sikumbuki nini kilitokea, lakini baada ya kuamka nilijikuta anatoa kitu kama damu sehemu zangu za siri, lakini damu ile haikuwa na rangi ya kawaida. Ilikuwa ni nyeusi sana na ilitoa harufu mbaya mno. Kisha mwanamke yule akaanza kuongea kwa mara ya kwanza. Ulishafungwa kabla hujaingia kwenye ndoa. Neema alitetemeka sana kisha akauliza, lini? Mwanamke yule alijibu kuwa siku ya furaha yako. Alikaa kimya kidogo kisha akaendelea. Siku ya harusi yako kulifanyika kifungo. Kilifungwa kwa damu ya mwanamke mwingine. Kilifungwa kwa vitu vilivyotoka kwenye mwili wa mwanamke. Ndipo Neema akakumbuka mfuko wa karatasi wa siku ya harusi. Aliuliza, zawadi ile ilitumika vipi? Naye yule mwanamke akajibu, Zawadi ile ilitengenezwa mahususi kwa ajili ya kufunga kizazi chako. Vitu vilivyotumika vilikuwa na damu ya mwanamke mwingine. Kifungo kilifanywa kabla hata hujavuka lango la ndoa. Lengo halikuwa kukuua, bali uteseke, uchoke, kisha uondoke. Neema aliuliza, "Je, mtu huyo ni nani?" Mwanamke yule alijibu kuwa hata usipouliza roho yako inamjua. Mwanamke yule aliendelea, kifungo hiki kinaweza kuvunjwa, lakini utapitia maumivu makali sana, na aliyekufunga hata kaa kimya. Neema alisema kuwa hapo ilinibidi nifanye maamuzi magumu. Hata kama ndoa yangu itakufa ni sawa tu, lakini sitakubali kufa nikiwa nimefungwa. Neema anasema kuwa mapambano yake yalianza usiku mmoja baada ya kuota tena ndoto nyingine ya kutisha. Alikuwa amelala kitandani, lakini mwili wake aliuhisi kama haukuwa wake tena. Alisikia kitu kikivuta ndani ya tumbo lake kwa nguvu sana, kama kuna mkono wa giza ukitoa kizazi chake. Mwanamke yule wa kiroho alimweleza Neema, kifungo hiki kilifungwa kwa ustadi mkubwa sana. Kilitumia damu, vitu vya ndani vya mwanamke na maneno ya kale yenye nguvu sana. Neema alijua sasa hakuwa na tatizo la kiafya, wala shida haikuwa ya mume wake Daniel. Kila kitu kilikuwa ni uchawi wa mama mkwe wake. Hii ni vita ya kiroho, alisema mwanamke yule, na lazima upigane kwa akili nyingi sana, sio kwa mikono tu. Mwanamke yule wa kiroho alimpa Neema silaha tatu za kwenda kupigana kwenye vita yake. Silaha ya kwanza ilikuwa kufunga na kuomba, hasa usiku ambao mwezi utaandama. Lakini silaha nyingine ilikuwa kuchoma vitu vilivyotumika kwenye kifungo. Silaha ya tatu ilikuwa kutumia nguvu ya upendo wa dhati, yaani Daniel kushiriki bila shaka au hofu. Neema alikubali kufanya hivyo, japo moyoni mwake alijua kuwa safari hii haitakuwa rahisi. Alijua kila kosa linaweza kumpeleka gizani milele. Neema alifanya kama alivyoelekezwa. Alianza kwa kuchoma zile chupi pamoja na pedi, kisha na kuanza kuomba kila siku usiku kabla ya kulala. Na ulivyofika mwezi mwandamo, alifunga kama kawaida na kusali sana kama alivyoelekezwa. Lakini wakati haya yakiendelea, mama mkwe wake naye hakukaa kimya. Alijua kila hatua. Aliamua kupanga vita zake kimya kimya na mbinu zake za kupinga. Alitumia ndoto za kutisha, maumivu yasiyoelezeka na kuhakikisha anamjaza hofu isiyoelezeka. Neema anasema baada ya kuingia kwenye haya maombi, maluelue na vitu visivyoelezeka vilianza. Kila siku usiku alikuwa akiota na kuona nyuso za wazee wakicheka usiku, huku wakiongea maneno ambayo hakuyaelewa. Sauti za paka wakilia usiku karibu kabisa na dirisha lake, ila sauti zile zilikuwa tofauti na paka wa kawaida, kwani paka wale walikuwa wanalia kama mtu. Nilihisi ninaenda kupotea mazima sasa, lakini upendo wangu kwa Daniel ulikuwa silaha yangu kubwa zaidi. Kwa upande wa mama mkwe wake, naye alianza kuona mabadiliko, kwani wakati Neema anafanya vile alianza kuhisi nguvu zake zikizidi kushuka. Hapo ndipo alijua mapambano ya Neema yalianza kumkalia kooni. Neema alikimbia hofu, alijua hatima ndoa yake ilikuwa kwenye mikono yake, sio mikono ya mama mkwe. Neema anasema hii ilikuwa siku ya mwisho ya vita. Alikuwa amesali, amechoma kila kitu kilichohusiana na kifungo na Daniel alikuwa naye kila hatua. Alijua sasa ni wakati wa mwisho wa nguvu za mama mkwe. Usiku wa mwezi mwandamo, Neema alikusanya nguvu zake zote. Alisali kwa sauti iliyojaa imani, alichoma zile pedi pamoja na chupi, kila kipande kikiwa na neno lake la vita. Daniel alimshika mikono yake akimpa nguvu kwa mapenzi mazito na ya dhati. Neema anasema kuwa sasa alianza kuliona giza likiteketea ndani yake. Anasema alianza kuhisi tumbo lake likiwa jepesi kuliko kawaida. Hata moyo wake pia ulikuwa mwepesi kama kautua mzigo mzito uliokuwa kaubeba kwa muda mrefu. Mama mkwe alijaribu tena kwa mara ya mwisho. Alitumia ndoto nyingi sana za kutisha. Alijaribu kunuia tena maneno yale ya kifungo, lakini kila jaribio alilokuwa akilifanya lilipotelea katika upepo wa nguvu ya Neema. Neema alijua sasa ushindi ulikuwa kwake. Siku iliyofuata mama mkwe alikimbilia nyumbani kwa Neema kwa ghafla, macho yake makali akiangalia kila kona, lakini aliona kitu cha kushangaza. Neema alikuwa amesimama kimya, amekusanya nguvu zake zote. Daniel alikuwa karibu naye, macho yake akiangalia kwa upendo na ulinzi.
Mama mkwe alijua sasa nguvu zake zimetoweka, hakuna uchawi uliokuwa umebaki. Aliamua kukubali matokeo, akawa kafikia kikomo cha giza lake, akijua hakuwa tena na nafasi ya kumdhuru Neema. Neema anasema baada ya tukio hili alilia sana, lakini kilio cha sasa kilikuwa kilio cha furaha. Tumbo lake lilikuwa huru, moyo wake ulikuwa huru. Daniel alimkumbatia kwa nguvu, macho yake yakitabasamu kwa furaha isiyo kifani. "Tumepitia kwenye giza na sasa tunajua upendo ni silaha yetu kubwa zaidi," alisema Neema. Neema anasema kuwa baada ya tukio hili kupita, furaha ilirejea tena nyumbani kwake. Upendo wa mume wake ulizidi kupita hata ule wa mara ya kwanza. Kila siku ilikuwa ni kama siku mpya ya penzi lao. Hata usiku alipokuwa akilala, alianza kuota ndoto zilizomfurahisha. Mara nyingi aliota kuwa amejifungua na sasa amepakata mtoto wake mwenyewe. Jambo hili lilimfurahisha sana, na kweli baada ya muda mfupi alibeba ujauzito. Ujauzito huu haukupotea tena kama ilivyokuwa awali, na sasa alijifungua. Alijifungua mapacha, mtoto wa kiume na wa kike. Naam, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu. Na kama umefika hadi hapa, umepitia kila tone la unyenyekevu, hofu na ushindi wa Neema. Hii simulizi haiishii hapa pekee. Jiunge nasi kwa safari nyingine ya hadithi ya kusisimua. Tembea dunia ya siri na uchawi, mapenzi na maumivu, na usikose hatua yoyote ile. Subscribe YouTube chaneli yetu sasa ili usikose simulizi mpya, na uwe mmoja wa wachache waliochaguliwa kuona ukweli wa giza na mwangaza. Hii inakamilisha hadithi yote ya Laana ya Mama Mkwe, ikichanganya drama, uchawi, presha ya ndoa na ushindi wa kweli. Hadi wakati mwingine, kwaherini.